Katika dua ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha sana masahaba zake ni Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kubadilisha badilisha nyoyo na kuomba uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Aliposema dua hii, masahaba walistaajabu, wakamuuliza, ya Rasulullah, vipi unachelea kwamba huenda tukabadilika, Uislamu tukaachana nao na haki tukaiacha, jema tukaliona ovu, mambo tukaiona kinagaubaga? Akamwambia, ndiyo, kwa hakika nyoyo zipo katika vidole vya Allahu subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha kaifa sha, huzibadilisha badilisha atakavyo. Kwa hiyo nawasisitiza sana kuomba dua hii, na masahaba wakajua kweli hii ni dua muhimu mno. Na ukiangalia mwenendo wa baba yetu Abu Tauhid, baba wa Tauhid Ibrahim alayhi salam, kipindi alipofika Makka, Allahu subhanahu wa ta'ala ashamfungulia, kajitenga na mushrikin. Dua aliomba alisema, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Mola wangu nakuomba uniepushe mie wabania na wanangu na kizazi changu kurudi kuabudu masanamu. Licha ya kuwa alikuwa ni Khalilullah, alikuwa ni kipenzi wa Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah anampenda kuliko viumbe wote, ila hakusahau kumwomba Allah kumthibitisha. Kwa hakika haya mambo hayaji kwa ujanja wetu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah akamwambia katika surati al-Isra, asema walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, ya laiti isingelikuwa ni sisi kukuthibitisha katika haki, labda tukauimarisha moyo wako usitetereke, huenda ungeliteleza. Lakini ni sisi tunaokuthibitisha katika haki, si kwa ujanja wako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa iweje mimi na wewe seuze, mimi na wewe hatufai kabisa kujiona kwamba tushayamaliza maisha, tushayapatia na haki tushaipatia. Kwa hakika hujafa, hujaumbika. Tukithirishe kuomba dua, na katika mambo yanayomfanya mtu abaki katika haki ni kuomba dua, Allah mthibitishe, kama dua hii ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Na jambo jingine ni kuitafuta elimu ya kisheria na kujitahidi kuifanyia kazi. Na jambo jingine ni kupata suhbatul akhyar, kuwa na marafiki waliokuwa wema, marafiki wenye faida wanaotaka kukuona kesho ukiwa peponi pamoja nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam.